Hizi ni ndoto za hatari zaidi kuota kwa wanasiasa. Ukiona wewe ni mwanasiasa au una passion na siasa au tayari uko kwenye siasa, ukaingia ofisini kwako ukakuta kiti chako ambacho wanakalia amekalia mtu mwingine au kimevunjika, ni ishara mbaya ya kupoteza nafasi uliyokuwa nayo. Au kama unaenda kugombea, you have already lose it. Unatakiwa aidha uombewe mpaka uone tena umeota mara ya pili, umerudi kwenye kiti ulichokuwa umekalia tena. Ndoto ya pili ambayo ya hatari zaidi kuota kwa mwanasiasa, ukiota unakimbizwa na watu au mnyama kama vile simba, nyoka, kundi la ng'ombe au kundi la watu, jua kuna watu wanafanya ushirikina ili kukutoa kwenye position uliyokuwapo. Ile hali ya kukimbizwa manake tayari hauna nguvu. Anayekimbia manake hana nguvu. Kwa hiyo kuna watu wanatumia nguvu ya ziada kukukimbiza kwenye nafasi uliyokuwa nayo. Hata kama wakati huu bado uko kwenye nafasi, siku si nyingi usipowashinda wale watu kwenye ndoto, basi hiyo ni hatari nyingine. Lakini pia ukiota upo njia panda, hauelewi uende kushoto uende kulia. Njia panda ni sehemu ya confusion. Adui anatuma nguvu ya kuwa confuse watu ambao wanakusaidia au watu wanaokusupport, nguvu ya kuchanganyikiwa ili wasikuelewe. Maanake watu wawe confused, umewekwa kwenye njia panda, watu wasikuelewe mwelekeo wako ni upi. Kama wewe ni mwanasiasa na unapitia leo na unaota ndoto za namna hiyo, lazima hatua madhubuti zichukuliwe. Lakini ukiota unajisaidia mbele za watu au unajisaidia ofisini kwako, jua unalogwa upoteze kibali unachobeba. Ni muhimu sana kuanza kulifanyia kazi kwa mapema.